Napendaga sana sauti ya Kelechi katika nyimbo yoyote ile. Anyway, it's an Afro Wednesday. So tukizungumzia Kelechi utanielewa zaidi, ni Jumatano. Anyway, lakini niko na mwanadada, umesikia sauti lakini ama ulikuwa hujasikia? Basi kama umesikia vizuri, mwambie na jirani aongeze, kwa sababu hapa tunadili na msanii ambaye ana ndoto zake kufika sehemu yake. Anyway, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante.
How are you, Akeelah?
I'm fine, sijui wewe.
I asked you, do you know me?
Yeah, umeniuliza na pia ukanielezea na kwa nini nafaa nikujue.
Do you know me?
I know you. Do you know me?
I know you. And I believe pale nyumbani pia you know her because she's doing a great job. Nampendaga na mimi nikikwambia napenda msanii basi simpendi bure, ama Waswahili wanasemaga nampenda bure kwa sababu hajanilipisha kumpenda. Anyway, asanteni sana wote ambao wako tune. Kama kawaida, anaitwa Akeelah. Karibu sana ndani ya show yetu.
Yeah. Asante sana.
Sema umependeza.
Ah, asante.
Unakaa kama uko kwa management fulani hivi ya kidosidosi.
Mm. Wajua kuvaa ni wewe mwenyewe ujue kuvaa tu.
Ah.
Hata kama pesa ipo haipo, ukipata we ng'ara, YOLO, you only live once ujue.
So, Oh, aha. Mi nasikia kama you live every day.
You only live once.
Asante sana.
Yeah.
Sawa. So napenda sana miziki yako. Umeona makamera people wangu hapa hivyo wakisema they love you, they love your music na wanasikizaga mziki wako.
Yeah. Yeah.
Labda kwa mtu ambaye vile vile tu kama producer wangu amekuuliza we nani, alafu kamwambia ah, mi fulani, alafu mimi nikamuelezea unaimbaga mziki fulani.
Yeah.
Sasa kuna mtu anasikia mziki anakujua, alafu sasa wewe sahii anakuona ni kama anasema huyu nilimuona wapi, huyu nilimuona wapi.
Yeah.
Sasa I want you to introduce yourself.
Kweli kweli, yeah.
Who are you? That's your camera.
Hi guys, it's your girl Akeelah. Mimi ni msanii ambao nimezaliwa Kwale, County 002. Majina yangu kamili kwa wale wasionijua naitwa Fatuma Hemed Yahya. Mimi ni Mdigo kwa wale wasiojua. Kwa wale wasiojua mimi ni Mdigo.
Asante.
Yeah.
Wajua juzi kuna rafiki yangu nilikuwa naye sehemu kule kule mitaani mitaani.
Yeah.
Nikamwambia story ya Mdigo, akasema ah, mbona sielewi. Nikamwambia basi Mmijikenda. Akasema ah, tulisoma kwa vitabu hiyo story. Anyway, now kwa wale tulisoma kwa vitabu ndio huyu. Lakini kitabu chake leo tunazungumzia mziki.
Yeah.
Anyway, she goes by the name Akeelah, anafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Natumai unampenda.
Asante.
Akeelah, nimeona covers fulani hivi ukipiga piga, sijui ndo kaingia kwa Shirko Media, lakini mimi ningependa kujua kwanza, wewe umekaa pale nyumbani labda na wazazi wako wanakuambia wewe, nikikutuma dukani urudi sahi sahi, ulifikiriaje kwanza mziki?
Yeah. Mziki mi nilianza nikiwa mdogo sana.
Yes.
Nilianza nikiwa na miaka 4 kuelekea 5. Familia yangu iliona mimi niko na hicho kipaji na nashukuru Mungu amenipatia kipaji kama hichi.
Very true.
Yeah. So nilianza tu hivyo mpaka wakati nilipofika umri sasa wa kuwa na kujua kujifundisha vocal ni hivi na hivi, ndo nikaanza kujirekodi kufanya cover kwa simu nikipost Instagram. Ndo kuanzia hapo kina Shirko walinijua kupitilia Instagram na Facebook. Yeah.
Ah, so kuna vile tu mtu anaweza kupiga cover na simu yake pale nyumbani, katululu kake, na akafika sehemu ambayo umefika.
Yeah. Kabisa. Yategemea, lakini ni kunaye ule, kuna mtu ajua, kuna wale watu ambao wanakaa kando anakuangalia anasema huwa ana kipaji kizuri, acha nimsaidie.
Sasa ningependa kujua labda kuna mtu alidiscover that you can sing this much, ama you did this by yourself.
Yeah. Yeah. Okay, the first person ambaye aliniona kupitia mtandao akaniita studio ni Kelechi Africana.
Ah.
Yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuniita mimi studio, yeah.
Aha. Aha, aha.
Then alivyo move to Nairobi, mi nikabaki Mombasa, so ikabidi nimebaki peke yangu kwa sababu yeye ndo alianza kunipush.
Ah. Aha.
So after hapo nikawa bado naendelea kupost covers na yeah, ndo nikaja kujulikana na kina Shirko. But before pia maneja wangu ambaye ndo ananisimamia mziki, yeye ndo alinipeleka kwa kina Shirko.
Huyo manager aitwaje kwani?
Anaitwa Hakim.
Hakim.
Yeah, ambaye ninio management yetu inajulikana kama Hakim Empire. Yeah.
Asante sana. Sasa kwanza mimi nakupongeza we Kelechi. Unakumbuka tukikutana pale Likoni kwa Mobizo?
Asante sana kudiscover talent kama hii, kwa sababu najua wewe pia ni star, lakini sitaki kuchoma picha sana ya Likoni. Anyway, nafurahia kuona mtu anashika mwingine mkono because talent pays. Na Kenya kumekuwa na shughuli ngumu sana kuprove kuwa talent kitu ambacho kinalipa. How did you even prove your parents that you can sing? Kwa sababu parents wanajuaga, especially African parents, mziki ni uhuni, umenielewa?
Yeah. Yeah, naelewa.
Wewe ukishapotea, wote tumwachie tu ulimwengu utamfundisha.
Okay, mimi natoka katika familia ambayo iko so supportive.
Yeah.
Nashukuru sana. My family is so supportive. Si kuanzia kwa nyanya hadi kwa mama.
Wow.
Yeah, so familia yangu ilipoona mimi niko na kipaji cha kuimba, waliniambia endelea na shule, maliza, then after hapo utaendelea, utaona Mungu amekupangia nini mbele. So nilipomaliza shule ndo nilianza kufanya covers sasa, kwa sababu nilikuwa sijapata ule mtu wa kunisimamia, kuniambia ni hivi na hivi na hivi.
Kweli.
Yeah, so siku give up na sikuwa na ile ati nimeweka akilini kwanza ni biashara. Mimi nilikuwa nafanya nasema hii ni kipaji, yani nasikia raha niko na kipaji cha na
Nasikia karaa fulani kama unatekenywa tekenywa huku unaguswa guswa sehemu.
yeah. So mimi nilikuwa nafanya nikipost nasema tu na post tu nafurahisha watu, nafurahisha wale mafans wangu ambaye ni familia yangu. So ndo nikaja nikajulikana na Kelechi. Tena Kelechi alinijua kupitia Facebook. Yeah.
That's great.
Yeah.
So sahii familia yako inajivunia kiasi gani kuwa huyu ndo dada ambaye tulimpatia support na ndo huyu anasonga?
Wako na furaha sana na mimi pia niko na furaha kwa sababu nikiona wao wana smile, najua nimefanya kitu kizuri ambacho they are really proud of me.
Wow.
Lakini bado nataka niwe na, yani niendelee kabisa ndo niweze kuja kufanya kitu ambaye mamangu akiona kitamtoa machozi ya furaha.
Aha.
Yeah.
Ah. Hiyo umenishangaza sana. Yaani si ati acheke, atoke machozi ya furaha.
Ya furaha.
Anyway, Akeelah, jina lako kama fulani hivi mi sielewi, hata mi sijui hii jina sijui kama ulibuni vipi yani. Unajua usanii unaanzia kwa kubuni jina.
Yeah.
How did you even start calling yourself Akeelah?
Okay, kwa wale wengi wanafikiri nikiwaambia mimi naitwa Akeelah, wanafikiri ni Akeelah muuaji. Lakini si Akeelah muuaji, ni AKEELAH. Akeelah ni kipindi ambacho nilikuwa napenda kukiangalia sana alipokuwa mdogo.
Eh?
Yeah.
Ni kipindi?
Ni kipindi.
Okay.
Huyu msichana alikuwa na ndoto ya kufanya the spelling bee, but alikuwa hana ile support. So watu ambao walikuwa wanamsupport peke yake ilikuwa ni marafiki zake ambao wako shule. Na pia alikuwa anakuwa bullied sometimes, lakini hakuwa na ile ati anakata tamaa. Alisema mimi nitaendelea na kule ambako nataka kufika nitafika. So hivyo mimi nika change tu nini inaitwaje Facebook name yangu, nikajiandika tu pale Akeelah. So nilipenda ile story ya kile kipindi na nilipenda venye alikuwa na bidii na kitu anachotaka kufanya.
Kwa sababu ulimpenda yule dada.
So nilipo change jina yangu kila mtu akazoea Akeelah, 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 nikienda huko Akeelah, nikienda pale Akeelah. So nilipoanza kuingia kwenye mziki nilikuwa nataka kubadilisha jina ambalo maybe tuseme jina langu, lakini nilimodify kiasi. But kina Shirko na my manager wakasema juu watu wamekuzoea na Akeelah, usibadilishe jina hilo. Baki na hilo hilo jina. Yeah.
Anyway, I love the way you say akina Shirko.
Yeah.
Shirko si mtu mdogo.
Si mtu mdogo.
You know, nikizungumzia Shirko, huu ni producer ambaye amefanyia Yamoto Band. Na Yamoto Band nazungumzia akina Aslay, akina Mbosso. You know, if you know Mbosso from WCB, then you're talking about Shirko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unasema tu akina Shirko kama unapitia tu. Lakini respect yako na Shirko kwanza, mlikutanaje?
Kama nilivyosema, walinijua kupitia mtandaoni.
Yes.
Wakati na post video zangu pale Instagram na Facebook, ambayo aliona video yangu nikiimba nyimbo ya Mbosso, ilikuwa ni tamu nakumbuka. Nilikuwa nimefanya cover, ndio ilikuwa imeshatoka.
Aha. Aha.
Mbosso akawa amerepost kwake, so kila mtu alikuwa ananitag jina Akeelah, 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 Akeelah.
Aha.
So wao wakaona kupitia pale. Amuri ndo aloni text mimi. Akaniuliza kama naweza kufika studio. Nikamuuliza studio iko wapi, akanielezea hivi. Nikamwambia lakini mimi siwezi kuja hivyo mpaka niletwe.
Docs baharini.
Yeah. Ambayo sasa ndo nikapelekwa na manager yangu ambaye ni Hakim. Yeah, yeye ndo alinipeleka na yeah, kuanzia hapo tukaanza kufanya kazi. Lakini the first project nilofanya na Shirko ni na Enjoy.
Ya Aslay, kwa sababu ilikuwa bado nafanya covers, ilikuwa bado sijakuwa na idea nataka kufanya mziki gani.
So ukisema the first project ulifanya na Shirko ni Na Enjoy ya Aslay.
Yeah.
Ulifanya nini hapo?
Tulikaa tu chini na Shirko, nikamwambia because bado sijapata idea nataka kufanya mziki wa aina gani, bado sijajua mziki gani nataka kuandika, kwa nini sianze kufanya na covers, kwa sababu nimefanya covers nyingi sana.
Yes.
Yeah. Akaniambia ni sawa, ndo akashoot his shot, akasema acha tu tufanye tuone itakuwa vipi. So nitasema kwa baraka za Mungu tulishoot hiyo video pale pale studio, na ilikuwa ni I think saa 7 za usiku. Yeah, kwa sababu nilikesha studio siku, ikafika mida ya saa 11 ndo nikapelekwa nyumbani. Tuka record na tuka shoot na ikapostiwa the following day, kwa sababu kuna editor alikuwa yuko hapo hapo.
Noma noma.
No, yani anasema tufanye tumalize tuone itakuwaje.
Asante.
Yeah.
Mi kwanza nimependa hiyo neno ya saa 7 za usiku na ikafika asubuhi nikapelekwa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kama Akeelah, ni changamoto gani unapitia kama mwanamke? Kwa sababu mimi nimezungumza na wanawake wengi sana katika industry, unapata wengi wanatumiwa kimapenzi.
Yeah. Mm-hmm.
Samahani kuongea hii katika runinga, na wengi wanapitia changamoto nyingi kwa sababu wanaume labda wanawapenda, wanawataka nini, ile matamanio ya kawaida.
Yeah.
Lakini wewe ni changamoto zipo umepitia katika industry, hata kurekodi usiku, lakini bado nimeona video zako kidogo unajitahidi kuwa Mwafrika fulani hivi.
Okay, mimi nitasema nikienda kufanya kazi ama nikienda studio, naenda pale kama msanii, nimeenda kufanya project, nimalize niondoke. Ukianza kuleta ati hiyo mambo ya mapenzi, tufanye kitu fulani, ndo ndugu yangu niko radhi nile sima na chumvi. Kwa sababu najiheshimu na nataka niheshimiwe.
Kweli.
Wajua ukijiheshimu wewe ndo mtu wa kando atakuheshimu, lakini ukijipeleka kiholela holela atakuona huyu hivi hivi tu. Yeah, so mimi najirespect and that's why a lot of people wana ni respect pia.
Labda kwa mzazi ambaye anatazama show sasa hivi na anasema da, mi mwanangu alikuwa msanii, siku hizi ameacha yule subira alikuwa anavuta heri, siku hizi yako pale town anavuta vitu vingi hatuelewi.
Yeah. Yeah.
Labda kwa mzazi unaweza kumconvince vipi kuwa usanii ni kitu ambacho kinaweza jenga mtu yoyote yule, kijana yoyote yule, awe ni dada ama wa kiume?
Nitasema si usanii peke yake. Mimi nimetoka katika familia, nashukuru sana, ambaye iko supportive. African parents wetu wako na ile akisema nataka mtoto wangu awe engineer ni akuwe engineer, sitaki kitu chengine. Alafu unasahau kuwa mtoto wako ana ndoto ya kwake.
Ah, kweli.
Yeah, unasahau mtoto wako ana ndoto ya kwake ambaye anataka.
Hebu ngoja nikukate kidogo. Wakati ulikuwa shule, mwalimu anakupatia karatasi unaandika, we mimi I want to be a pilot, engineer. Wewe uliandika nini? Tuambie ukweli.
Mimi nakwambia shule ilikuwa wakati watu wanafanya maths, mimi niko na kitabu changu naandika muziki. Nishaipatiwa detention, yeah, nishapatiwa detention nyingi sana na mwalimu.
Are you serious?
Nishaifanyishwa, nishaifyekeshwa sana.
Are you serious?
Siwezi kudanganya, nimepata punishments nyingi sana shule kwa sababu most of the time tunaweza kuwa mwalimu yuko darasani anaongea kuhusu tuseme maybe social studies ama tunaongea kuhusu subject fulani, mimi niko busy naandika. Lakini sasa siandiki akiniona, naandika kujificha kwa sababu najua akiniona itakuwa kesi.
Wallahi.
So ni shule ilikuwa ni hivyo, na ilikuwa sometimes naitwa parade na walimu, tunaimba siku ya entertainment, naitwa naimba. So shule ambazo nilikuwa nasoma watu walikuwa wanajua naimba, lakini most of the friends ambao walikuwa nao walikuwa wananiambia mziki hautakupeleka mahali popote hapa Kenya. Yeah. So nilikuwa nawaambia ni sawa. Ni sawa tu, haina shida, mimi nafanya kimimi, sikufanyii wewe.
Ni sawa tu. Sitaki kwenda popote.
Yeah. At that time nilikuwa niko na ile akili ya kitoto, mimi nafanya mziki kwa sababu napenda kuimba.
Kweli.
Lakini
At what point did you realize that music can be business just like any other business?
At the age of 18.
18.
Yeah.
Ulikuwa na kitambulisho? Serikali shika hii mtu tafadhali. So at the age of 18, so how did you convince yourself that now this thing is the only thing?
Yani, yeah.
Acha nikuambie kuna story moja, sitataja ni nani na nani. Nishaikuja Nairobi nikataka kufanya, nikafanya project kabisa, but because nilikuwa sina ID,
Yes. Mwaka upi? Tuta trace.
I don't remember the year. I think ni hiyo 2018.
2018. Tuta trace ni nani?
Yeah.
Endelea.
Because nilikuwa sina ID, nishafanya project ushamaliza, akaniambia kama hauna ID siwezi kuendelea kufanya project naye because you're still an underage. Sitaki serikali kuwe involved. Kwa hiyo nenda ukapate ID then urudi. Mimi kurudi Mombasa ndo nikapatana na Hakim Empire na ndo nikaingia Shirko Media.
Na ndo ukapenya.
Na ndo nikaenda hivyo.
Asante Mungu Baba. Anyway, anaitwa AKEELAH. I love the art. I love everything she does. I love the confidence.
Asante.
Anyway, kila siku nasemaga hapa, mtoto wa kike anytime anajituma pale nyumbani, you need to have one thing, confidence. And then know the direction, not the speed.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu kuna muda direction inakuwa much better kushinda speed.
Kabisa.
Anyway, niko na AKEELAH. AKEELAH, jamani, sasa leo umetuletea nini? Kwa sababu nimesikia sikia watu wanasikia sikia chocolate, sijui nini chocolate sijui. Kwanza uko single? Sababu waona vile production kwangu kule kuna watu wanatizama tizama, naona mafans pia wanatizama. Tafadhali kama unampenda AKEELAH, naomba utume ujumbe. Tuko live kwenye www.castv.co.ke, alafu kwenye Facebook pia tuko live na maisha. Kwenye Facebook yangu labda kama unaogopa pia tuma kwenye DJ Sweet K. Kama unampenda tutatuma namba direct right now. Anyway, AKEELAH,
Namba ya nani?
namba ya kiatu maybe, lakini yes, namba yako ya simu.
Ya simu.
Kwani tunapeana tu, shida iko wapi? That's interesting. Anyway, AKEELAH amefurahi sana kumaanisha unatizama show pale nyumbani, unapatia support ya kwako.
Yeah.
Anyway, kama unatizama show, WhatsApp number ziko hapo chini, unaweza kuziona wazi sana. Follow us kama Sambaland Show, Sambaland KE kwenye Instagram na Facebook, tuko live na maisha. Na ningependa sana anytime naleta msanii hapa unampatia support, unaweza mfuata katika handles za kwake. AKEELAH, handles zako unapatikanaje?
Yeah.
Facebook, Instagram, TikTok, anywhere you are.
Pale Facebook ni AKEELAH KE, Twitter AKEELAH KE, Instagram AKEELAH Official, na pale YouTube ni AKEELAH Official. And don't forget to subscribe on my YouTube channel. Itanifurahisha sana.
AKEELAH, does music pay?
Yeah. It does if you have the confidence, if you focus, and if you work hard.
Asanteni sana. Amemaliza. Mi sina cha kuongeza. Anyway, anaitwa AKEELAH, nafurahia. Labda kwa kazi zake ambazo amezifanya, sio rahisi kukutana na msanii kama Kelechi Africana ambaye ni msanii mkubwa sana, na amesema hata kando na kukutana na Kelechi, Kelechi ndo amdiscover na akamweka kwenye mtandao. Na kumweka kwenye mtandao akapata nafasi ya kufanya kazi na Shirko, the best producer in East Africa. Let's not talk about Africa kwa sababu he's going there. He's the best artist, the best African producer. Anyway, AKEELAH, kitu gani ambacho umetoka nyumbani ukabebea mafans wako rohoni wa Kass TV, labda wanatazama show sasa hivi na ungependa kuambia na labda tunalia cha nje?
Yeah. Kila siku mi nikiitwa show ama nikiitwa interview huwa naulizwa hilo swali ulioniuliza, na huwa napenda kuwaimbia hii nyimbo Never, never, never give up ya Harmonize. Hivyo tu, you just never give up because hauwezi jua Mungu amekupangia nini. Yeah.
Asante sana. Pale nyumbani, never give up. Never give up. Ukienda sehemu yote ile kupata kitu ambacho kama chocolate fulani hivi, unapata burudani. Kwa sasa atupatie nyimbo inaitwa Chocolate, kwa sababu never give up. Kwa duka itisha pia chocolate, lakini ukikuja Kass TV itisha DJ Sweet K ndani ya Sambaland Show.